Kwa habari tukubaliane tumekuja kwa sherehe ya mila, sherehe na desturi zetu na sherehe muhimu sana. Na nilisema toka juzi, leo si mkutano wa siasa, mnakubaliana hapo? Wangapi wanakubaliana leo si mkutano wa siasa? Ni mheshimiwa.
Oye, nyosha mkono wewe.
Tuongee na mambo ya wazee, tumalize na mambo ya siasa, tuweke
Peni mahali pamoja wana.
Tusaidie viongozi wetu na wazee, tuache sherehe hii. Alafu
Hakuna njia hapo.
Mheshimiwa Aisha Jumwa aongee, alafu baadaye Mheshimiwa Mzee tumalize sherehe. Asanteni sana. Mheshimiwa PK, Mheshimiwa PK, Ambayo yanatuhusu kama wananchi wa Kenya. Kwa hivyo nawashukuru sana waheshimiwa kwa kuweza kufika sherehe hii ambayo imehudhuriwa na pembe zote za mkoa wa Pwani.
Waziri mama hakutusaidia haya.
Nikisema hivyo,
Tatizo mama.
ninaelewa kwamba kuna masuala muhimu ambayo yanatuhusu, na ndio maana wakati huu kila ambaye amehudhuria hapa aweke heshima ili muweze kuwasikia viongozi wenu na tuweze kuwapatia sera ya serikali.
Akojoe kukaa.
Ninajua kwamba kwa sababu ya matayarisho kuna wengine wako na mbwembwe kidogo ya hapa na pale, lakini siku ya leo tumekuja hapa Chendachenda ili tutoe sauti kama jamii na kama watu wa Pwani na watu wa Kenya. Jambo la kwanza muhimu, tunataka kuchukua nafasi hii tuweze kumshukuru rais wetu Mheshimiwa Ruto kwa sababu awamu yake ya kwanza ya kuunda serikali aliweza kumteua Mheshimiwa Jumwa kuwa waziri na akaniteua mimi kuwa waziri, na kuna wengi ambao wamepewa majukumu ya kuwa wenye viti na kuwa madirekta katika idara nyingi ya serikali. Kwa hivyo tukiwa hapa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kutambua jamii hii na kutambua wananchi wa Pwani.
Utarudi.
Pia vile vile awamu yake ya pili Waziri Hassan Joho na wengine wengi wa Pwani katika ile serikali ya kuunganisha taifa la Kenya. Nataka kuwajulisha wananchi wa Pwani na watu wa Kilifi, Mheshimiwa Fadhili Wajani na waheshimiwa wengine wamepata dharura. Na nikiendelea kusema hivyo, nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kuweza kuunga mkono viongozi wa Mijikenda na kuhakikisha tuna gavana wa kwanza mwanamke ambaye ni Mijikenda. Kwa hivyo tunapoongea hapa leo, nataka kuwashauri, mbali na hii maneno mingi tumeona, mbali na tofauti ndogo ndogo, hatuwezi kufaulu tukiendelea vile tumeendelea hapa kuleta tofauti. Maneno ambayo yako mbele yetu ni mazito zaidi kuliko chama ya siasa, kuliko wanasiasa. Maneno mengi ya kuondoa uchumi inatuhitaji sisi sote tukiwa kitu kimoja. Kwa hivyo mimi sitakuwa na marefu, lakini nawashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi na kuhakikisha hii Chendachenda inafaulu. Shughuli kama hii ya kitamaduni, tayari baraza ya mawaziri walipitisha sheria ambayo iko bunge ya kutambua mambo ya utamaduni katika nchi yetu. Vile vile mambo ya kaya hayajaachwa nyuma. Serikali inahakikisha kaya zote zimelindwa ili kuendelea kulinda utamaduni wetu na kulinda mazingira yetu na kulinda nchi yetu. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru viongozi, niwashukuru kila mmoja ambaye amefika, nyimbo zetu za tamaduni. Hii ndio itatuwezesha kuelewa tulipo sasa na tunapoenda na tulipokuwa, lakini umoja wetu ni muhimu zaidi, mbali na mambo hii ndogo ndogo ya mitafaruku.
Na kisiasa. Mheshimiwa Rais William Ruto ametuonyesha mfano mzuri kwa kuunda serikali ambayo inajumuisha kila chama na kila jamii. Tunataka mfano ule uwe unaweza kubobea hapa Kilifi.